Na maneno mawili. Neno ya kwanza kwamba sasa tukitoka hapa sisi kama masenators na hii kamati tutaandika ripoti ambayo itajadiliwa kule Senate, ikishapitishwa na mapendekezo ambayo itakuwa hapa, lazima county government ya Vihiga itimize hiyo mambo yote. Na vile vile tuliongea na governor siku ya leo, tukamuuliza mipango yake kwa hii soko ya Luanda, akatuelezea kwamba iko mpango wa kuweka sewage system, akatueleza kwamba iko mpango ile ambayo iko kwa special report kwamba itapitishwa, hii itakuwa municipality. Na mimi kama senator wenyu, na kwa sababu natoka Luanda, mimi nitamulika hiyo maneno yote. Hawa wenzangu, nyumba ya Senate, ukikutana na seneta wowote, hata awe wa ile chama ingine ya Kenya Kwanza, salamia yeye kwa mkono na heshima, kwa sababu maseneta hawa ni wanaume na ni wanawake wa kutosha, kwa sababu hao sheria ikikuwa mbaya wanaangusha, sheria ikikuwa mzuri wanapitisha. Juzi Zakayo alituambia kwamba anataka kunyima counties yetu pesa, ati apunguze pesa iende chini. Masenators wote wote, wawe ni wa Kenya Kwanza, wawe ni Azimio, tulikataa tukasema badala ya kupunguza pesa ya kaunti tutaongeza pesa ya kaunti. Tukaongeza, sasa imefika bilioni 400. Sasa masenators hapana cheza, lakini ile nyumba ingine iko na wakora, iko na wakora ambao hawafati masilahi ya mwananchi, hawafati masilahi ya mwananchi, si ndio? Mimi nimetembea hii kaunti yote miezi 2, wananchi wananiambia muambie wabunge wale wa National Assembly wasipitishe hiyo mswada ya finance bill, waangushe. Hata wabunge wetu hapa wakaambiwa. Na mimi wiki iliyopita nikasema hii wiki wanaenda kupiga kura. Mimi ikifika Jumamosi, mimi nitawaletea vile wabunge walipiga kura. Na nikasema mimi nitasema wazi bila uoga, niwaambie vile walipiga kura. Huyu mama huyu anaitwa Dagala, bure kabisa, bure kabisa. Mama ambaye hiyo sheria inaenda kuumiza wamama, anaenda kupiga yes. Adagala tawe. Mbunge wa hapa Mheshimiwa Kagesi pia yeye alipiga yes. Kagesi, yule mbunge wa Hamisi anaitwa Gimose pia alipiga yes. Huyo ni haya. Mwingine ako hapa anaitwa Menga Mmoni alipiga yes. Huyo nini? Omboko, Omboko, Omboko. Mwanaume kwa hao watu wote alikuwa ni mjumbe wa Luanda. Alitishwa, akaambiwa ukipiga no hatutakuletea CDF, ukipiga no hatutakuletea pesa ya barabara. Na akakuja akaniuliza, nikamwambia Mheshimiwa Maungu, wewe ukipiga yes utakutana na mimi kwa ground. Mheshimiwa Maungu alisimama nguvu akapiga no. Sasa ukikutana na Mheshimiwa Maungu, salamia yeye kwa mkono, hao wengine bu. Na mimi nataka watu wa Vihiga musisahau 2027 hao watu waende wapi? Hao watu waende wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.